Okay, mazee inakuwaje? Ni Joasi Mtukazi hapa, Joasi Rajabu aka Mtukazi OG. Niko mbele yenu na sister hapa ambaye anaishi maisha yake bila mtu yoyote yule ambaye amtegemea. So nataka pia nimuulize baadhi ya maswali afu nyie hapo chini mtaona. Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Ndio.
Unaongea na Joasi hapa. Ushawahi kuniona?
Ndio, nishawahi kuona.
Okay, basi mimi na maswali yangu kidogo nataka nikuulize. Hivi hapa Nakivale unaishije?
Mimi naishi tu hivi tu.
So hivi unahisi kwa nini wanaume wa hapa na sio wauaji?
Kiukweli wanaume wa hapa sio wauaji, ila nazihusisha.
Sauti kidogo akusikia, sauti.
Kiukweli wanaume wa hapa Nakivale sio wauaji, ila nafanya kazi yangu, nafanya business kidogo hapa.
Ndiyo, sio wauaji. Okay. Kama vile hapa Nakivale na kuna tabia wanawake mafuta kama vile mafuta, makeup, viatu na nguo za ndani hawezi hata kuzipata. So unahisi kwa nini ni lazy au hawana tu kazi za kufanya?
Mimi kiukweli waga sitegemeagi hela za wanaume, kwa sababu wanaume wa siku hizi wanataka wakikununulia kitu mpaka na wewe warudishie, maana ufanye exchange.
Ndiyo, jambo jema sana. Okay.
Sasa ndo kwa maana mimi nina kazi yangu kidogo nafanya, napata hela kidogo kidogo hapa, mafuta na vinginevyo.
Okay. Sasa hawa wanaume ambao lazima wakikupatia kitu na afu wewe lazima pia na wewe warudishie. Wanafanya kazi gani hapa Nakivale? Kwa sababu haiwezekani mwanaume awe mtu ambaye anataka umrudishie kitu ambacho yeye hajakupatia. Kwa sababu wanaume hapa pia hawapani pesa, au sio hivyo?
Ndio, hapa ni pesa.
Hawatoi. Wewe unahisi kama mapenzi ni pesa, lazima mtu awe na pesa ndio umpende?
Mapenzi sio pesa. Cha maana mpendane tu.
Mapenzi ni nini? Kwa sio jambo jema sana, lakini unaona unapokuwa kama vile mwanamke ni sahihi kwa mwanamke wa kila mtu au wa kila mwanaume?
Hapana.
Hapana. Okay, basi waambie kuhusu maisha yako kidogo.
Mimi maisha yangu ndugu zangu, mimi nina business yangu nafanya hapa Nakivale. Na kuaga nauzisha miogo ya kukaanga.
Ndiyo. Ndio, ni jambo jema sana. Na unaingiza ili kwa siku unaingiza kaka vile shilingi ngapi?
Kiukweli miogo mna hela.
Ndio.
Mna hela nyingi kabisa.
Hivyo unahisi ni kwa nini wanawake mabinti wengine wa umri wako hawawezi kufanya hiyo kazi ambayo unafanya?
Ndugu zangu kazi ni nyingi. Kuna wengine wanajihusisha na kazi mbalimbali na kuna wengine hawataki uchukuzi wa miogo.
Kwa wanadharau.
Ndio.
Okay, nimemsikia hapa huyu sister yangu amesema kwamba sijui yeye kazi yake ni kazi ya miogo tu na inamuingizia fedha nyingi sana, kwa ni jambo jema sana. Wanawake wengine lazima muige mfano wa dada. So ni jambo jema sana.
Kina TV 03. Kina TV. Pamoja tunaweza.